Mtakatifu, fungua masikio yangu niweze kusikia kile ambacho unachokinena kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Somebody say a bigger amen. Hallelujah. Yes, allow me just to say something ya kwamba the theme of my title is the voice of God gives us rest. Sauti ya Mungu huwa inatupatia pumziko. Hallelujah. The voice of God give us rest. Sauti ya Mungu huwa inaleta pumziko katika maisha ya watu. Kile ambacho huwa kinaleta pumziko si unabii, ni sauti ya Mungu. Wakati wote sauti ya Mungu itakaposhuka mahali, amani ama utulivu, the rest, pumziko la maisha ya mtu huwa linapatikana. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. So allow me to take you through about the voice of God. Amen. Bwana asifiwe sana. God will talk to us. Mungu huwa anatuongelesha. It is communication to a man. When the voice of God comes in our life, it is God who communicates to us, either concerning any situation, ama concerning anything that you are going through, anything that in your life, hata katika ndoa yako, hata katika maisha yako, katika huduma kama hii. Ndiposa unakutaka wakati mwingine huwa ninafuata Roho wa Mungu vile anavyoniambia nifanye. Bwana asifiwe sana. Sometimes I may, yes, niko na mpango fulani, but I have not strictly follow that mpango ambao tumepanga. Hata hawa leaders nawaambiaga vizuri ya kwamba msinifunge ya kwamba nikae kama niko na system fulani ninafuata sana. Bwana asifiwe sana. Because the system I have is the system of the Spirit of God. Bwana asifiwe sana. And the Spirit God can talk to me anytime, any place. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati wote ambao unakubali kusikia sauti ya Mungu, Mungu anaweza kukuongoza kufanya jambo fulani katika maisha, na hilo jambo ndilo litakao kupatia pumziko. Kwa hivyo watu wengi huwa wamefanya mambo kulingana na desturi zao, kulingana na mahali ambapo wametoka, kulingana na vile familia yao inafanyaga, but they have never heard the voice of God concerning their life. Remember this, ya kwamba they were just vessels to bring you here on earth. Walikuwa tu chanzo ama just a channel to bring you here so that you may fulfill the purposes of God. And then what will help you to know the purpose of God is the voice that speaks in your life. Bwana asifiwe sana. Mliona hapa ile microphone ilitusumbua hapa siku nyingi, hapa inaongea inashika kwingine. Nilipanda nikaambia haini serve purpose, inaleta sauti zingine ambazo si za hapa. What I did, I didn't consult anyone. I had to remove it because inaleta sauti ambazo hazifai. Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor. Na hivyo ndivyo watu wengine Mungu anawaondoa. Anakuambia anakuleta duniani ama anakuleta hapa katika kanisa kama hii. Then wewe unaenda unaleta sauti zako. Instead of fulfilling the voice of God in this church or in your life, unaondolewa. Kunaletwa mtu mwingine ambaye atakayefuata sauti ya Mungu, kama vile Sauli na Daudi. Wakati Sauli alipokataa kusikia sauti ya Mungu, hakuitii, Mungu alimuondokea akachagua Daudi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na ndiposa watu wengi, they have missed the opportunity of God in their life. But I pray that you may receive the voice of God today. Na kama sauti ya Mungu ilikuwa imenena kwa maisha yako ukakosa kuelewa, ninakuombea siku ya leo usikie sauti hiyo tena katika jina la Yesu. Inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, kwa jina la Kristo Yesu, ninaomba leo sauti yako inirejee katika maisha yangu, katika huduma, katika familia, katika kazi ya mikono yangu. Sauti yako Mungu ije katika jina la Yesu. Somebody say a bigger amen. Hallelujah. You must understand the voice of God in your life. The mistake that we do, we listen to the voice of people. We listen to the voice of the devil. Ukiangalia katika shamba la Edeni, Kile Hawa alifanya, alisikiliza sauti ya shetani. In your businesses, most of the people are tempted to listen to the voice of the devil. Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. Sababu walikuwa katika shamba wanafanya kazi za kawaida. And everyone is busy doing his own work. Bwana atukuze sana. Then a devil appears. Shetani anaappear. Analeta udanganyifu. Anakuambia hii deal ukigonga. Angalia jirani yako mwambie hii deal. Ukisikia mahali kuna deal unapotea na miguu. Salimia jirani yako mwambie hivyo. Ndio hivi. Unajua sasa deal zimewagonga nyinyi. Ni vile hamwezi kusema. Hey, Bwana asifiwe sana. Si salimia jirani yako high five mwambie ulikuwa kwa deal gani? Sijui ya kajiko fulani, sijui ya kajiko kengine kalikuwa kazamani kawazungu, ukapigwa sijui kijiko gani, sijui kiteni fulani. Hivi yote ni deals. Angalia jirani yako mwambie ni deals. Zingine ni mercury. Uliza jirani yako mwambie wazee Bwana asifiwe. Hizi zinakutaka wazee sana. We Bwana asifiwe. Ukisikia mahali kuna mercury wewe kimbia na miguu. Hey, Bwana asifiwe. Zingine ziko hapa sijui zinauza nini. Sijui utafute hairake uteremke. Tafadhali zingine wachana nazo. Bwana asifiwe. Unachukua pesa zote zato unazipeleka zinaenda. Zingine zilikuja kama desi. Angalia jirani yako mwambie desi. Wale ambao hawajui desi inua mkono juu. Wale wanajua mambo ya desi inua mkono juu. Kumbe tuko wengi. Mungu atukuzwe. Ni kadili tu. Angalia jirani yako mwambie ni nini? The voice, another voice comes and it distract you from what you are supposed to do. Look at your neighbor, mwambie neighbor, before you see any deal, oh, think twice in Jesus' name. Because they always say what? When you see a good deal, there is what? Think what? Angalia jirani yako mwambie think twice. Fikiria tena. Hapa si roho. Hapa ulikuwa hana Hawa aambie shetani. Sisi hakuna kunegotiate. There is no negotiation. That is the voice of the devil. That is the voice of people. Hey, Bwana asifiwe. Look at your neighbor, mwambie neighbor, the voice of the people, they keep discouraging you. Hey, vijana wanaambiwa unataka kuolewa hey. Na wanajua wazee ni wanyama. Hiyo ni voice ya shetani. Unajua wamama no makoroge othire. Yaani unakalisha msichana chini kumwambia jinsi ya tarogo. Hapana. They discourage you from doing the business. They discourage you from coming to the church. Unakwambia hiyo church. Nakwambia utaona moto. Huyo pastor anawaka moto. Sasa wewe hujawakishwa moto. That is the voice of the people. They discourage you. Hiyo church inaitishwa pesa na wewe uko ndani. Kwani hatujakunyang'anya yako? Sisalimia jirani yako muulize kwa nini wewe hujaitishwa zako zote. Hey, Bwana asifiwe. Hallelujah. The voice of the devil is to discourage you to do what you are supposed to do. Ulisikia Mungu akikuambia it is a time to pray. Naye mwingine anakuambia siku usiombe sana. Mtu anaombaga kidogo. Hey, Bwana asifiwe. Uliza jirani yako ni sauti gani amesikiliza sana. Sauti yako, angalia jirani yako mwambie sauti yako. There is your voice inside you. The voice that is inside you tells you you cannot make it. Hauwezi. Hiyo ndio inakwambia hawe. Hiyo hauongei na mtu. Unasikiaga tu inakuongelesha inakwambia ndũngĩhota. Ati woerwo niĩ rwake ũgũgĩtahwo. Sauti tu inakuongelesha hivyo. Hiyo ndio sauti ile iko ndani yako. It tells you you cannot be able. You cannot be able to preach. You cannot be able to become a leader. You cannot become a mother. You cannot become a good father. You cannot become a good business. That is a voice that is inside you. Uliza jirani yako how many sauti inaongeaga ndani yako? Is there a kind of like that kind of a voice that speak to you? Ujue sauti yako ni strong. You need to kill the voice in your side yourself. Mwingine anaambiwa sauti ndani yako inakwambia, giki gita ndaheo, giki gito mutongoria ndaheo, giki giko watanipiga. Ni sauti yako inakuongelesha utapigwa. Bwana asifiwe sana. Wewe Bwana asifiwe sana. Si wale walifanya set book, si walikuwa nasikia kuna sauti inaongea ndani ya mtu. Si tulikuwa tunasoma hivyo? Murathondeka ta mutathire cukuru inyuĩ.
Mnajifanya ni kama hamkuenda shule, si ni kweli? Si kuna sauti ilikuwa naongea ndani ya mtu, lakini inaandikwa vile anaongea. Hiyo ni sauti ya mtu inaongea, anajiongelesha. Hata wewe mwenyewe unajiongelesha. Na ni ya kunyona. Wewe ndio unaongeaga. Hakuna mtu mnaongea na yeye, unajiongelesha na unajijibu. Lakini mara nyingine unakuta umeongea kwa sauti kubwa, ni ya kunyona. Hata ni kuona no. Lakini ni wewe ulikuwa unafanya nini? Unajiongelesha. Na hiyo ndio sauti zile ziko ndani yetu. And we miss the voice of God. Amen. Because the voice of God is always positive. The voice of God has a good plan for your life. That is the voice of God. Sauti ya Mungu inakuambia wewe utashinda, wewe ni mtu mkubwa, wewe utafanikiwa. That is the voice of God. And it gives you direction. It shows you the way. And it gives you rest. Inakupatiaga pumziko. Kile ambacho kinanisaidia this year, Bwana atukuzwe sana. Hata kama mambo ni mazito, this year, the voice of God talk to me, it is the year to occupy. I have rest. Mimi niko na pumziko. Ninajua this year, no matter what, hiyo sauti iliyonena lazima itafanya hiyo kitu ikamilike. Na nakwambia tu we, hata kama hauna maombi nyingine, omba na hii sauti. Ukikuja kwa hii church, omba na hii sauti. Mungu ulisema this is the year to occupy. I declare I shall occupy. Ukitembea, I declare I shall occupy. That is the voice that you need to declare. Hey, hallelujah. Tuko pamoja wandugu na wadada. Kama tuko pamoja, inua mkono wako nione kama tuko sawa. Hallelujah. Let's listen to the voice of God in your life. The year 2025. The year 2025. You must pray ya kwamba sauti hii tuliyosikia itaanza kukamilika katika maisha yako. Are we together, brethren? Bwana asifiwe sana. The voice of God. Let me show you something because I will be very fast. Nitakuonyesha tu mambo kadhaa hapa. Amen. Haya, inasema hivi in the book of Genesis chapter number 1 verse 3. Tuwekee Genesis chapter number 1 verse 3 very fast. So wale wanaweka scripture tunaweka haraka haraka, itakuwa ni vizuri. Genesis chapter number 1 verse 3. Umeweka 44. Ai. Hii si 44, nimesema Genesis chapter number 1. Ama nimesema 44? Eh? Haya, 1, 2, 3. Then God said, let there be, and there was light. That is a voice. Ya kwamba a voice that can bring light to the darkness. That is the power and authority of the voice of. Get that one. Bwana asifiwe sana. Mwathani Yegoso. Before I take you to the rest, I want to give you few about the voice of God. Then nikusomea tu kitu kidogo concerning rest. Bwana atukuzwe sana. As I finish, this is the thing that the voice of God, if the voice of God with authority, power yake, power ya nini? Yake inafanyaga mahali ambapo hakuna mwangaza kuwe na mwangaza. Mahali ambapo hakuna njia kuwe na njia. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Bwana atukuzwe sana. Hiyo ndiyo sauti ya nini? Ya Mungu. Unastahili kunena sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ikinena katika maisha yako, these problems you go through, they will not. Utaona Mungu amebadilisha mambo mengi. Bwana asifiwe sana. That is number one, the power and authority. Kuna kuwaga na power. Haikuwagi peke yake, iko na power yake. Sauti ya Mungu iko na power. Na hiyo ndio unastahili kujua katika kile ninachofanya kiko na sauti ya Mungu. Yes. If it has the voice of God, now call for the authority in that. Ianze kufanya kazi. Hey, Bwana asifiwe sana. Number two, there is a still small voice in the voice of God. That is 1 Kings chapter number 19, verse 12. God can speak gentle, almost gentleness, In a way that no one can understand this. Bwana asifiwe sana. In a way no one understands the voice. Yani anaweza ongea, that is Genesis chapter number 1, chapter number 19 verse 12, First King. Tuende pale. Inasema nini? Twende haraka wale wanafungua. Chapter number 19, the Bible says this. Verse 12 inasema hivi. Okay. After the earthquake came a fire, but the Lord was not in the fire. And after the fire came a gentle sweet. And Elijah heard it. He pulled his clothes over his face and went out and stood in the mountain, in the mouth of the cave. And the voice said, "What are you doing here?" Bwana asifiwe sana. That is the voice of God. Wakati mwingine sauti ya Mungu haikuji kwa vile tunafikiria. Alifikiria itakuja kwa moto. Alifikiria pengine itakuja hata kwa service kama hii, na haitakuja. Wewe pengine unangojea the voice of God to speak to you now. Hata saa hizi unasikiliza, angalia jirani yako mwambie hata saa hizi unafanya nini? Sababu ulifikiria kwamba itakuwa katika church. Itakuwa katika kile unachofikiria. But let me tell you brethren, unaweza toka hapa nje wakati watu wote tunaenda nyumbani and you hear God speaking to you. Amen. Bwana asifiwe. And you hear God doing what? Mungu hata anaweza kukuambia hizo pesa uko nazo peleka church, na umetoka tayari, umetoka church. You are supposed to obey that voice. Hey, Bwana asifiwe. Sababu hukuisikia wakati ulikuwa church, hukusikia wakati ambapo pengine tulikuwa tunaimba ama tulikuwa tunasikia neno, but you have heard the voice of God telling you, chukua hizo viatu zako, toa, patia yule dada. Bwana asifiwe sana. Elisha aliulizwa unafanya nini? Si ni kweli aliulizwa hivyo? Wewe Bwana asifiwe. Hata Mungu anaweza kukuuliza, hata unaweza toka mbio zako pengine unaenda mahali, usikie the Spirit of God tells you unaenda wapi. Angalia jirani yako mwambie unarudi mbio. Unarudi nini? Mbio. Amen. May the Lord give you the grace. Tell your neighbor, may the Lord give you what? The grace. Hallelujah. To hear the voice of God. Another thing, very fast. Inasema through the Holy Spirit. When the Holy Spirit comes upon your life, you hear the voice of God. Hallelujah. Bwana asifiwe. When the Holy Spirit comes upon your life, that is Hebrews chapter number 4 and 12, nitakusomea hapo baadaye. Lakini when the Spirit, oh, not that. It's John 14:26, sorry. John 14:26, sorry. Wale wanaandika. The Holy Spirit is promised to guide us, to teach us. Hallelujah, the believer, to help and to understand the God's will. The Holy Spirit knows what is in the heart of God. Hallelujah. So he speaks to us. Anakunenea. Angalia jirani yako mwambie kile kinafanyaga ukosee. Angalia jirani yako mwambie kile kinafanyaga ukosee ni kwa sababu hauongozwi na Roho. Sauti ya Mungu inakuwa ndani ya nini? Ya Spirit of God. The voice of God is in the Spirit of God. The Spirit of God knows what is in the heart of God. Are you getting? Bwana asifiwe sana. That's why you need to seek the Holy Spirit, that you may hear the voice. The problem that you go through. Hizi unaona matatizo mengi tuko nayo saa hizi na challenges nyingi tuko nazo. It is because tuliingia kwa sababu we did not consult the voice of God. Are we together? Bwana asifiwe sana. We did not consult the voice of God. So tukaingia katika shida, tukaingia katika matatizo. Inasema nini? 1 2 3, tusome hii. But the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send to my, look at that, the Father. Si mtu mwingine anatuma, Baba mwenyewe.
Through the name of Jesus. He will do what? Number one, he will teach you all. Look at that. He will teach you what? So, when the voice of God, it is through in the Holy Spirit, he will start teaching you. Are you getting this? He will start doing what? Teaching you. One. Number two, and bring you to what? Remembrance of what? All things that. So God will help you. The Holy Spirit will help you to remember everything that God has said in your life. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. That is the voice now will come through that. Sauti ya Mungu itapita pale. Bwana asifiwe. Are we together? Let's go very fast. Amen. Through other people. The Holy Spirit, the voice of God can pass through other people. Watu wengine. The other thing is through dreams and vision. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So that is where we are. Tell your neighbor, that is where we, now you understand. Let's now get you to somewhere. I wanted to take you now. After that now, in the book of Hebrews chapter number 3. Bwana asifiwe sana. Let's go to the book of Hebrews chapter number 3. Kitabu cha Wahibrania. Hebrews chapter number 3 and verse 7. Let's go there. Hebrews chapter number 3 and verse 7. The Bible says, 1 to 3, 7. 1 to 3. Therefore, as the Holy Spirit say, today, if you hear his voice, tuendelee. If you hear his voice and do not harden, and do not do what? Harden your as they rebelled in the days of where? So every person huwa anapitaga wilderness. Hakuna mtu apitagi wilderness yake. Salimia jirani yako, mwambie hakuna mtu akuagi na wilderness yake. Kuna mtu anakuwa na wilderness ya kazi. Kuna mtu mwingine anakuwa na wilderness ya familia, ya upendo, hata love. Unasikia nakwambia, unaingia kwa nyumba unasikia hii imekauka. Salimia jirani yako, mwambie umeshaingia kwa nyumba, wale wameolewa, unasikia upendo imefanya nini? Ni wilderness. Angalia jirani yako, mwambie ni where? Yes, ama trial times, wakati wa jaribu. Na majaribu yanakuaga kila wakati. Na hapa ndipo sasa watu wengi wanaanguka mtihani. Sababu imesema mstari ambao tumesoma hapo mbeleni. Tusome hapo, rudi nyuma. Verse 7. Therefore, 1, 2, 3, there. Therefore, as the Holy Spirit says, today, where? To. So katika hiyo sasa leo tu hii. Today, if you will hear the voice of God. Then verse 8. Verse 8 inasema, do not do what? Do not harden your heart as they did what? They rebel. Hapa ndipo sasa watu wengi wanakausha mioyo yao. Oh, hallelujah. Watu wengi wanakausha mioyo yao wakati wa majaribu. Rebellion inaanzaga hapo. People are not loyal anymore. Not because of anything. Because they are in a trial times. Wako katika season ya kujaribiwa. Either wewe umeingia leadership kwa church kama hii, jaribu lako linaanza hapo. Una harden moyo wako. Unakosa kuwa na ya kwamba unakuwa moyo mgumu sana. Mwingine ya kwamba anakuwa katika wilderness yake. Anakausha moyo wake. He hardens his heart. Anasema hiyo church sitaenda tena. Anasema huyo pastor hata hana roho. Kwa sababu ya in trial times. Haelewi hatuna pesa. Angalia jirani yako mwambie haelewi hatuna nini. Si salimia jirani mwambie si ni hivyo tunasemaga saa hizi.
Ke pastor taramenya uria kumite. Ni kwa sababu moyo wako umekuwa hardened. Bwana atukuze sana. Hey, Bwana asifiwe. And that is where the rebellion starts. Rebellion inaanzaga hapo. Bwana atukuzwe. Mwathani agocwo. Anasema kama leo tu ungesikia sauti ya Mungu na usikaushe moyo wako, kama wakati wa wilderness, wakati wa uchovu, wakati kuna challenges, wakati kuna vita. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mstari wa 8 inasema, wa 9 unasema nini? Let's read there. Inasema nini mstari wa 9? Where your father tested me, tried me, and saw my work for 40 years. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli waliona uwezo wa Mungu, lakini walimjaribu Mungu. They tested God. Na hakuna mtu hapa hajajaribu Mungu. Kuna mtu hajajaribu Mungu? Nataka nikwambie vile mtu anajaribu Mungu. Mungu usipofanya hii, inajua wewe si Mungu. Sasa hata kama mimi ni pastor, usipokuja kwangu, inajua wewe si pastor wa ukweli. Nikwame kwa jamu, nitafika kwako saa 6. Salimia jirani mwambie tukute jamu imekwamia Githurai tu. Nikomboka ngomboka uguo nigetha nditue ndi pastor, nigetha ndue ndi mwega kana njike atia? Nitafanya nini? Tuongeeni ukweli, nitafanya nini? We tusalimiane hivi. Sasa si umeniweka kwa jaribu. We Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo watu wengine nikitaka kujua huyu pastor kama ni wa ukweli, ngoja ningoje vile atafanya. Ni kweli ama si kweli mnanifanyaga hivyo? Unajua leo mnajifanya mmetoka mbinguni. Leo nyinyi ni wazuri. Salimia jirani yako mwambie wewe leo ni mzuri. Akifanya kitu fulani nitajua huyu si wa kweli. Ona kanitha hiyo ni ndathama. Wageni wale wamekuja, Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio inakuwaga. Bwana asifiwe. Leo nataka kujua kama pastor ako na roho. Akisema kitu fulani nitajua ako na nini. Let me ask you brethren. Si hiyo ni jaribu tumewekewa? Si tumetest Mungu kila mtu hapa? Na mmeona ile kazi tumefanya. Ukiingia hapa umeona ile kazi tumefanya. Ukikuja hapa umesikiliza maombi, umesikiliza vile tunaomba, umesikiliza neno. Si umeona hiyo ndiyo kazi zote Mungu amefanya? We Bwana asifiwe. Ni ingine gani unataka? Because of one thing. You have not listened to the voice of God. You have hardened your heart. Umekausha moyo wako. Hey, Bwana asifiwe. Inua mkono wako sema, Mungu nisaidie. Nisifanye moyo wangu kuwa mgumu ili nisisikie sauti yako. Nisaidie kusikia sauti yako kwa jina la Yesu. Somebody say a bigger amen. Hey, hallelujah. Are we together? Mstari ambao ni wa 10, alafu niruke hapo niende hapo chini. Mstari wa 10 nasema nini? Therefore, 1, 2, 3. I was angry with that generation and said, they always go astray in the heart, and they have not known what. Hujui njia ya Mungu. Angalia jirani yako mwambie, haujui njia ya Mungu. Mungu anafanya ukose pesa, lakini ni njia ya Mungu. Ni kweli. Mungu akakasirika na kizazi hiki. Salimia mwenzako na mwambie Mungu asikasirishwe na wewe juu ya kukausha moyo wako. Unakausha moyo wako kwa fedha, unakausha moyo wako kwa kupenda mtu, kusamehe mtu. Angalia jirani yako mwambie kulekera mundu. Kusamehe mtu, hujamzaa, hujamleta dunia hii. We Bwana asifiwe. We Bwana asifiwe. Si unisaidie kusalimia hivi, nisalimie hivi. Na ukiona mtu anisalimii muulize wewe unaona namna gani? Muongeleshe muulize anaona aje. Yaani wewe hujaleta mtu dunia hii. We Bwana asifiwe. Na umekausha moyo wangu. Mimi siwezi kumsamehe. Unakataa kusameheana. Haleluya. Unasema mimi hata Mungu akikuja siwezi kumpenda. Na wewe umependwa na Mungu bure. Am I talking to somebody? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unakausha moyo wako. Unafanya hasira za Mungu. Anger of God. Therefore I was angry with them. Unafanya hasira za Mungu zikuja juu yako.
Kwa sababu tu ya kukausha moyo. Si ukuwe na moyo mzuri. Amen. Bwana asifiwe. Sababu njia za Mungu haujui. Sababu huyo mtu pengine mlikosana na yeye angekuletea shida. Lakini wewe kazi yako ni kushinda hapo ukicomplain. Na ukimbeba, si uachane na yeye. Salimia mtu high five, mwambie wachana na watu. Wewe angalia jirani yako mwambie wachana na watu. Wacha kusikiliza watu watakuharibu. You don't know the ways of God. Mungu ndiye anachukua mtu ambaye hajui. Ukiangalia vizuri, ukiangalia, let me show you something. Sorry, let me show you something. Number one, Petro was not learned. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si Petro hakuwa amesoma, ni kweli? Na ni yeye alihubiri na aliambiwa juu yako kanisa litatengenezwa, litajengwa juu ya kanisa, juu yako. Ni kweli ama si kweli? Na aliandika vitabu gapi? Maigana. Paul ambaye hakujua Yesu alisaliti kanisa akalipiga. Hata hapa kuna mtu anaweza kuharibu kanisa hii, baadaye abadilishwa na Mungu. Muone pastor amemfanya assistant pastor, mnasema pastor ndaiguaga wega. Pastor ndaiguaga ke? Neguo. Salimia jirani yako mwambie si mtasema hivyo. Lakini nani alibadilishwa? Hey, si usalimia jirani yako, nani alibadilishwa? Paul, the same person. He persecuted his church. Yeye ndiye alikuwa amesimama Stefano akipigwa na mawe. Salimia jirani yako mwambie imagine. Yeye ndiye alikuwa hapo amesimama, nguo zinawekwa hapa. Anatolewa nguo Stephen zinawekwa kwa miguu yake. Watu wanachapa Stephen mawe. We don't know the way of God. Hebu kati ya neighbor mwambie neighbor, you don't know the way of God. Njia ya Mungu mimi imenishinda. Kama kuna kitu ambacho siku ya leo siwezi ongea ni vile Mungu anafanyaga kazi. The way God works, he works in mysterious way. Are we together? Bwana asifiwe sana. You always go astray because you don't know the way of God. Unaongea mambo ambayo haujui, unasengenya watu. Angalia jirani yako mwambie unasengenya watu. Si uachane na watu. Hey, si angalia jirani mwambie wachana na watu. Msenee wachana nayo. Oh, angalia jirani yako mwambie wivu wachana nayo. Sasa wewe Mungu ndiye amembariki. Na niguo wigire makoro arathimwo niki? Amebarikiwa kwani amefanya nini? Si wewe uliapply abarikiwe. Si usalimie jirani yako high five mwambie si wewe uliapply. Hey, hallelujah. Am I talking to somebody? Kwa hivyo kama umekaa karibu na mtu, muumbie. Kama unakuwa na mshene, mwacha mshene. Na usimuogope. Kama unasikia wivu juu ya mtu fulani, wacha nini? Hey, Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. You are not anywhere that when God was bringing the application ya huyo mtu kuzaliwa, haukuwa. And you don't know why the person is alive. Nakwambia watu wengine mngepatiwa muwe kama Mungu. Ama mnapitisha nani ataishi leo ama nani ataishi kesho. Nakwambia Jehova. Angalia jirani yako mwambie, Kai, nitoke ithuĩ. Sisi tukaishi wengine. Nakwambia tukiandikiwa tu barua haraka na fulani auawe. Na fulani asipatiwe gari. Angalia jirani yako mwambie hapana. Thank God you are not the one. Angalia jirani yako mwambie, nashukuru si wewe. Kuna Mungu mbinguni katika jina la Yesu. Hey, come on. Hallelujah. So wacha kujali, angalia jirani yako mwambie, angalia hata kama umekaa na your wife mwambie ujue njia za Mungu, wachana naye. Am I talking to somebody right now? Hallelujah. Let's go to verse what? Wow, verse 15 because of time. 15. Let's go to verse 15. Verse 15 nasema nini? Twende haraka. Verse 15 of the same inasema nini? 1, 2, 3. While it is said today. It's the same chapter. He is repeating again. Today, if you hear the voice of God, haya, tuendelee. Do not harden your as they rebel. It is repeated again. Verse 16 inasema nini? For whom? 1, 2, 3. I'm sorry.
Indeed, was not all whom came out of. Mnasikia hii verse vile inasema? Verse hii yangu inasema hivi. Verse 16 inasema, whom were there had rebelled, were there not with Moses led out of Egypt? Verse 17 inasema nini? Wale ambao waliongozwa na Musa, kabla tusome 17, wale wote waliongozwa na Musa, wote hao waliona sauti ya Mungu, wakaona vile Mungu amefanya. Bwana asifiwe sana. Mwathani Yesu. Indeed, was not all they came out of Egypt? Walitoka Misri wote, waliona vile Mungu alifanya miujiza, waliona, but they rebelled against the voice of God. Some of you are rebelling against the voice of God. Verse 17 nasema nini? Let's go there. Naharakisha tu. Baba, ninaomba utusaidie, tupatie mashini ziko sawa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Sasa umekaa sana. Ai. Hawa tusome yetu. Nimekwama. Hawa wananitelia, flow yangu inapotea. 1 2 3. And with whom was he angry for 40? Yani Mungu alikasirika how many years? Yani unaweza kukaa dunia hii 40 years. Unakasirisha Mungu kila mwaka. Siusalimie jirani yako muulize unakasirisha Mungu kila mwaka. Hallelujah. Tuendelee, inasema was not 1 2 3 was with those who sin, those their body perish in the wilderness. Unaona hatari? Hatari ni hii, unaweza kuwa kimwili kinatembeaga Nairobi, lakini hauna kitu. Unajua a body means ya kwamba ni mwili ambao hauwezi kufanya chochote. Ni kweli ama sio kweli? Na wengi waliishia jangwani. Utaishi kwa kusema hii ninajua Mungu alisema atanibariki, lakini you did not hear the voice of God. Haukufuata sauti ya Mungu, haukufika katika pumziko, haukufika katika Kanani yako. Hey, haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kwa sababu gani? Ya wengi walinugunika kwa barabara, wengi walipata walikasirika. Hey, Bwana asifiwe. Wengine waliongea vibaya juu ya Musa na Mungu. Wengine wakakumbuka Misri vile walivyofanya. They were not obedient to the voice of God. Sauti ya Mungu ilisema twende Canaan. Sauti ya Mungu ilisema the year to occupy. Unaanza kusema leo tu occupy tuone tunako. No gathukia thura na unaharibu sura. Angalia jirani yako mwambie sasa unaharibu sura. Bwana atukuze sana. Wewe utaangalia tukioccupy. Hey, hallelujah. Wewe utaangalia tukikula. Hata ule jamaa aliyekuwa na Elisha, Bwana asifiwe sana, alikuwa polisi, aliambiwa utaona lakini hautafanya nini. Mimi naomba nisiwe hivyo. Nione ukibarikiwa na sibarikiwi. Mimi nataka kubarikiwa na nikule. Mimi nataka kuziona na niweze kufanya nini? Kuwa mmoja wapo. Hey, hallelujah. Mimi sitaki kuishia jangwani. Usikubali kuishia jangwani. Wacha kuishia jangwani. Hiyo jangwa uko ndani yake, unaweza toka haraka. If only you hear the voice of God. Kama utasikia sauti ya Mungu, hizo shida unapitia saa hii, Lord is there to deliver you very fast. Hizi madeni uko ndani yake, if only you listen to the voice of God well. Woo! Hallelujah. That is your wilderness. Tell God, inua mkono sema, Father, deliver me today from my wilderness in the name of Jesus. I pray to hear your voice now. In Jesus' name. Somebody say a bigger amen. Are you ready to hear the voice of God? Let's go to chapter number 4 because of time. Chapter number 4, the same Hebrews chapter number 4 now. And verse 7, let's go there because of time. 1, 2, 3, 7.
Inasema nini? God again sent a certain, calling it today. Calling it what? Kwa hivyo Mungu alienda, aliwagojea, alafu akaita siku ingine, akaita leo. Vile ninaweza kuambia Mungu amesema watabariki. Alafu sana niwaambie Mungu amesema atawabariki leo. Amebeba hiyo siku akaipeleka Sunday hii ingine. Akasema mimi nitawabariki. Unasikia inasema and God again set a certain day. Calling it what? Today. Kwa hivyo Mungu anakugojea. Angalia jirani yako, Mungu anafanya nini? Anakupatia time aone kama utabadilika. Anaita siku hiyo, siku ya leo. Mimi nikiwa Mungu nimesema nitakubariki. Then inaendelea kusema nini? This he did when a long time later he spoke through David as in the same passage already quoted. Today, if you hear this voice, do not harden your heart. Kwa hivyo Mungu naweza ongea leo Sunday. Yule atakuja kuhubiri, pengine niite hata mhubiri mgeni. Sunday akikuja aseme the same things. Wakati wa Musa aliongea, sasa ni wakati wa Daudi anasema a certain day. Ni kama unaona Mungu anaongea ni kama Sunday hii ingine. Lakini ilichukua muda mrefu sana. It took a lot of time, brethren. Wengine wetu mnateseka. Mnateseka tu ni kwa sababu you have hardened your heart. Umekausha moyo wako hivi. Hata kwako nyumbani, your husband or your wife, lakini kile kimekuzubua ni kuharden moyo wako. Unakalia mama ni kama stool. Angalia jirani yako mwambie wacha kukalia mama kama stool. Unakalia wafanyikazi, yani you cannot give them even a freedom kidogo. Look at your neighbor, mwambie neighbor, be delivered. Hey, Bwana asifiwe. Lazima nikalie wafanyikazi, unakaa ngumu. Wacha kuwa ngumu. Legeza moyo wako. Legeza moyo wako. Let hear God. Hear, sikiliza Mungu. Anakuongoza ufanye aje kwa wepesi. That's why I'm not very strict. Hey, salimia jirani yako mwambie that's why I'm not what? Hata wakati mwingine ninajiangalia najiuliza mimi niko na shida. Sababu hawa watu hawafanyi vile ninafanya. Ninajiangalia. Bwana asifiwe sana. Ninajiombea. Hey, Bwana asifiwe. Hey, Mwathani agocwo. Let's go to the next verse. Verse 8 inasema nini? Verse 8. 1 to 3. For if Joshua had given them the rest, God would not have spoken later about. Mnasoma hii maandiko ama unajua nasomaga maandiko ninaona kama mimi sijaelewa hii Biblia vizuri. Umeshasoma hii maandiko? Soma tena uelewe. For if Joshua has given them rest, God will not do what? Kwa hivyo wakati Mungu aliachia Joshua, watu hao hawakupata pumziko. Unaona? Wakati wa Joshua hawakupata nini? Angalia jirani yako mwambie ulikuwa church fulani, haukupata nini? Ukakuwa katika ukiwa mtoto ukapelekwa kanisani, haukupata nini? Hata sasa ndio anaongea, ndiposa leo amenileta kama Daudi. Ameniambia tena nikuongeleshe. Salimia jirani yako mwambie Mungu anaongea na wewe tena kupitia Pastor Wachira siku ya leo. Ndukemwire uguo muhunjĩrie uguo. Muangalie vizuri, Mungu anakuongelesha tena kupitia kwa Pastor Wachira tena. Akikuambia sikia sauti ya nani? Ya Mungu. He has spoken again. Kama Mungu, kama wangepata pumziko, Mungu hangeongea tena. Angenyamazia hapo. Aongea afanya nini? Hakuna haja ya kuongea. Anaongea leo kwa sababu kuna mtu mahali anataka kubarikiwa, anataka kuinuliwa, anataka kupanuliwa mahali somewhere, somewhere. The problem I don't know. I wish ningejua ni mtu fulani, ningeenda nimwambie ni Jehova urakwariria. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ninaomba Mungu aongeleshe mtu siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Mstari wa 9 inasema nini?
Haya, inasema then there remain then rest for Sabbath was a day to rest. It was a day to just go to worship God and rest. Lakini look at today. Saa hizi nikimaliza church, mtu anakimbizana kwa biashara. Angalia jirani yako mwambie mtu anakimbizana na nini? Ndũngĩhurũka. Angalia jirani yako mwambie huwezi pumzika. Hey, Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie tuwe tumebarikiwa. Tujenge mpaka mahoteli. Tukimaliza ibada tunaenda tunakaa huku tu. Hatuendi unapumzika. Salimia jirani yako mwambie unafanya nini? Hey, siangalie jirani yako mwambie unapumzika. Salimia mtu haifai mwambie pumzika. Have rest in Jesus' name. When you hear the voice of God, the rest will come in your life. The problem is only one, when you don't hear the voice of God. Utakuwa unakimbizana, mzee wangu ananisumbua. Anakusumbua kwa sababu gani? Anakusumbua kwa sababu hauna pumziko. Siku ile atapata pumziko, ataokolewa na Jehova. Akanyitwo mashati uguo. Uigue na ikio kanitha-inĩ. Mama mmoja, I was reading in the magazine, was giving his life. Yeye alikuwa ameokoka na alikuwa anaenda church every morning. Lakini mzee wake alikuwa akikuja mlevi saa 9. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Huyu mama ujue hakupata mziko. Mzee alikuwa anakuja amejikonjolea. Mzee alikuwa anakuja anafanya vile whatever he has done. You know what else. Bwana asifiwe sana. So this man hata anajiangusha, akifika kwa gate anaangusha. Mama anaenda anachukua mzee, analeta nyumbani. Anaosha mzee, anampatia chakula kama atakula. Kama hajakula anamwekea hapo. Mzee Sairi anakuta vitu zote ziko moto. Na mama Sunday ikifika mapema anaenda ka church by 6. Alikuwa anaenda mapema. Bwana atukuze sana. And he did it for more than 5 years every day. He did not get tired. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. So siku moja yule mzee alikuja tu akiwa na mlevi yake. Siku hiyo hakuwa mlevi sana. Akaangalia vile mama, akajiangusha aone vile mama anafanyaga. Sababu anajikutaka tu kwa nyumba. Akaona vile anafanya. Bwana asifiwe sana. Alafu akasikiliza, akasikia vile anaombewa. Akasikiliza, akasikiliza, akasikia, akajisikia hajatusiwa mahali na hajaombewa vibaya. Mama akatoka akaenda church. Mzee na yeye saa 2 huyo akakuja akakaa nyuma. Pastor tu vile amezoea akaitana otako. Sasa mzee ndiye anatokea nyuma yake. Anashindwa, ni mimi naona vibaya. Am I seeing wrong? And he was saying ya kwamba he was shocked mpaka miguu ikaisha nguvu. Mzee aliokoka hivyo. Kitu cha kwanza alisema, I have a wife who is born again. Mimi sijaokoka kwa sababu ya kuhubiriwa, nimeokoka kwa sababu nimeona mtu mwingine amefanya nini. Sasa rest yake iliingilia wapi? Angalia jirani yako mwambie rest yake iliingilia wapi? Sasa ulize jirani yako, sasa hii masubuano mingi si uachana nayo. Usikilize roho vile anakuambia. Bwana asifiwe. Mstari wa 10 nimalize nayo. Haya, tusome inasema nini? For anyone who enters God rest also rest from where? From there, just as. Mnaona kama ninasoma Biblia ingine? I'm reading what the word directly said. For anyone who enters in God rest, whoever ambaye anaingia katika pumziko la Mungu. Bwana asifiwe sana. Akiingia kwa Mungu anaingia katika pumziko. Ni nini ambacho kitakufanya uingie katika pumziko? Ni sauti ya Mungu. Because the voice of God is God himself. Na si hivyo tu, hata kazi yako itaingia kwa pumziko. Bwana asifiwe sana. Just as God did for this. Verse 11 inasema nini? 1, 2, 3. Let us therefore make effort to enter to where?
That what? So that no one will do what? Perish by. Hii mnashika vizuri. Let's read again. Let's read again. 1, 2, 3. Let us therefore make what? So every one of us must make what? Effort. Angalia jirani yako mwambie lazima ufanye nini? Effort, juhudi. Lazima ujitolee. Hii lazima ujitoe. Hii si ya kupembelezwa, lazima wewe ujitoe. Hii si ya kuombewa. Umesikia mahali kumeambiwa maombi? Wewe Bwana asifiwe. Umesikia mahali kumeambiwa maombi? No. Lakini lazima ufanye effort. Bwana atukuze sana. Usikie sauti ya Mungu inasema nini. Ndipo sasa kama sasa nimewaambia, oh, mimi ni Mungu aliniongelesha. Tufanye maombi ya Monday. Kesha za Monday. Unasikia pastor naigua wega kweli? Salimia jirani yako mwambie, sio hata wewe utasikia pastor asikii vizuri. Hata kuna pastor aliniuliza, akaniuliza tena, pastor, kesha za Monday. Na watu wanaamkia kazi, nikamwambia yes, because God does not work on Sunday or Monday. He works in his own way. Mungu anafanyaga njia zake. Ni kweli ama si kweli? Bwana asifiwe sana. So angalia jirani yako mwambie ondoa program zako zote. Hiyo ndio sasa, hiyo ndio ilifanya ninafanya vitu zingine ambazo hazieleweki. 5 hours of prayers every Wednesday. Pastor naigua wega. Tutige mawira. Sometimes it's not logic. Ni kweli ama si kweli? It's not logic. Hata mimi mwenyewe ninakaa chini hivi, ninajiita mkutano nasema nadigua wega onani. Hata mimi siko sawa, si ni kweli? Because not because ya kwamba siko sawa, but when I listen to the voice and I obey the voice, nikianza reasoning ninaona siko sawa. We Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Sikupenda ninapenda kukaa hapa kanisani ati kesha, hapana, ama ni mkutano ama nini, hapana. It is the voice of God. Ninafanya effort. Ninafanya nini? Effort. Angalia jirani yako mwambie fanya effort. Do what? Hata wewe sikia, tumesema kuna mkutano, kimbia tu, jaribu. Do the effort. Kuna kazi nyingi. Do the effort. Amen. Kuja kesha kama ya kesho tutakuwa na pastor mgeni. Pastor Filizi atakuwa anatuhubiria kesho. Make an effort. Might be that is when the voice of God will speak. That is the effort. Hey, hallelujah. That is what? Salimia jirani mwambie do the effort. Make effort every day. Salimia mtu mwambie hivyo. Mwambie kutoa fungu la 10 ni effort. Ndugaithio cio mwire kuruta ici kutoa 10% ni nini? Na ukiona mtu akusalimii mwambie kumuulize kama anasinzia. Bwana asifiwe sana. Make what? Kukuja kanisani mapema ni effort. Sikutaka. Unafikiri ni kutaka tunatakaga sana? Ninainuaga kichwa siku moja nasikia hii. Ona nino ngoma ngome. Ngaigirira mutwe ringi. Unaamusha reda unasikia unawekelea tena. Unakumbuka hauna mtu mwingine. Ni wewe umefanya nini? Unatoka biu. Ni effort. Ni effort kusikia sauti ya Mungu so that we can get to the rest. Pengine wewe ni kutii tu. Time. Angalia jirani yako mwambie nini? Time. Hiyo ndio tu nastahili ufanye effort, uingie kwa pumziko. Wengine wetu ni kujitolea tu sadaka. Ubadilishe hiyo sadaka unatoaga ufanye effort. Ufanye nini? Effort tu. Ingine ni kutulia, hauna pesa, hauna anything, lakini utulie hapo. Ukisikia pigani makofi. Watu wanatoa pesa, wewe uko hapo. Effort yako ni hiyo, kukaa hapo tu. Sababu jaribu lako, ujue jaribu lako ni ya kwamba hauna pesa, si ni kweli? Bwana ni yegosho. Si jaribu lako ni wakati huu hauna nini? Hauna pesa. Wale ambao wako na pesa, jaribu lao ni nini? Ni kutokuja kanisani mapema. Hiyo ndio jaribu lao linakuwaka kwa church. Wanataka viti vya mbele, wanataka wapatilitiwe with heshima, lakini wasikuja nini? Mapema. Hiyo ni jaribu. So ukiona praise and worship ni kwa sababu kuna standard wamewekwa na pastor. So wanaweza egea vile wanataka. Gutira andu maragia uru makanitha-inĩ maingĩ. Ndirauga CFF Kimbo. Makanitha-inĩ maingĩ ta. Lakini lazima ufanye effort usiongee nini? Lazima ufanye effort unyenyekee.
Sababu kiburi kinaingiaga mu ni effort. Angalia jirani yako mwambie ni effort. Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. Lazima kila mtu afanye nini? Salimia mtu high five mwambie fanya effort, do an effort. Otherwise usingizi ni mtamu lakini make an effort. Hey, Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Hata dhambi kudanganya lazima ufanye effort, usidanganye. Unasikia uongo imekuja, unajishika, unajikamata hivi, unajikamata. No maheni ni mokire. Unajua uongo unakujaga kama vile mtu anataka kutapika. Unajua matapiko unajaribu kuizuilia haizuiliaki. Nani amesha tapika kwa gari? Inua mkono. Unajua ni mimi ni mmoja wao. Salimia jirani yako mwambie kama hujayo. Unajaribiwa kuzuilia na uko gari imeenda 160 ama 100. Unajaribu hata kutoa kichwa haitoki. Lakini hiyo vitu inatoka biu. Unasikia unatapikia watu na ni kwa gari. Lakini unajaribu, unasukumana nao mpaka unaambia driver simama. Driver fanya nini? Effort, effort, effort. Kusikia sauti ya Mungu lazima tufanye effort ili tuingie katika pumziko. Ili tuingie katika nini? Pumziko ni effort. Kukosa kuongea mambo mabaya, kukosa kusengenya hata watu kanisani, kuzuilia usiongee maneno ya mwenzako ni effort. Etoiguithania. Salimia jirani yako mwambie today make an effort. From today do what? Mungu amekupatia siku nyingine usikie sauti ya Mungu. Si tusome verse 7, verse 15, eh? Verse what? Verse 7. Ni verse 7 ama ni nini? Yes. Hapa hii. Tusome hii ndio ninataka. Verse 7. Soma hii inasema nini? God again set a certain day. Call it this long time later. He spoke through David. So these things were quoted before. Today, today, if you hear the voice and do not do what? Then you go to verse 12. 1, 2, 3. Follow the God's word is life. Active, sharper. I don't want to preach because time is out. But if I start preaching, this will be take up to saa kumi. But the Bible says, for God, number one, for the word of God is, so is life. When you receive the voice of God in your life, is what? Life. You have received what? Life. Number two, active. So it will activate anything else in your life. Are we together? Sharper than what? So it can penetrate anywhere. If you speak a word of God, let be their light, and there is light. Let be there. Let be there what? Trees. Anything. Call it. It will be there. Inaingia kila mahali. Inatengeneza njia mahali la shamba. Inaponya watu. Inaingia kwa nyama za watu, inaponya. Bwana atukuzwe sana. Then inafanya nini? It penetrates and divide soul and what? Spirit. Ndiyo inachukua roho, inaweza kubadilisha. And join what? Inaendelea kila mahali. It judges the thoughts, the attitudes of what? Angalia jirani yako mwambie hata ma attitude zako za kukuja church. Na ma attitude. Siangalie jirani yako mwambie ma attitude.
Mathoughts zako. Woo, this is good. Unachukia mwenzako. Huyo mmekaa karibu na yeye unamchukia. Giki na kiki hana shaitani. Bwana asifiwe sana. Wewe Bwana asifiwe sana. The thoughts, tell your neighbor the thoughts. Hey, Bwana asifiwe. Hata thoughts zako Mungu anaziangalia. That word, that. Si Mungu awabariki sana. Na neema ya Mungu iwatoshe. Inua mikono yako mwambie, Father, I want to hear your voice in Jesus' mighty name. Father, I want to hear your voice. Pray 1 minute, pray 1 minute in the name of Jesus. Just pray for a minute. Just pray for a minute. Just pray for a minute. Just make a prayer. And the Lord will bless you in Jesus' mighty name. Shakabaganda ribazika. Ambia Mungu, nataka kuingia katika pumziko. Nataka kuingia katika pumziko lako. I don't want to harden my heart. Sitaki kukausha moyo wangu tena. Ninataka kusikia sauti yako. Nataka kusikia sauti yako. Sitaki kusikia vile watu wanavyosema. I want to hear your voice. Speak to God, speak to God, speak to God. 1 minute. Raka tozipakata. Rama shaka baganda ribazika. Riba shalabayanda. Shalabalaba zike pakatori baganda. Riba basholiba la kandezike pakato zipakala. Hayayaya, Jesus, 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 Jesus. Ni watu wangapi Mungu aliongeresha hata wajitolee fedha katika nyumba ya Mungu hawakusikia, wakakausha mioyo yao, wakasema hizo sauti si za Mungu. Hata saizi kuna watu Mungu anaongeresha, wengine waamke wafanye kazi ya Mungu, lakini hawaifanyi vile inavyopaswa. Katika jina la Yesu. Shalabaganda ribazilia, shalabaganda ramazika, ribaganda limazelia, sheribaganda, ayayaya, makatabaganda libazika, lamazaka talabaganda libazika, shalabaganda, hey, hey, labazuka. Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu inanena, sauti ya Mungu inanena, sauti ya Mungu inanena, sauti ya Mungu inanenea mtu siku ya leo. Sauti ya Mungu inanenea Mungu mtu siku ya leo. Uache jambo hili, ufanye jambo lile, usifanye vile, usifanye hivi. Roho, the Spirit of God is speaking to you. Sauti ya Mungu inanena ili ya kuingiza katika pumziko. Sauti ya Mungu inanena, sauti ya Mungu inanena juu ya mtu leo. Sauti ya Mungu inanena juu ya mtu siku hii ya leo. Hey, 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 shalabaganda maso katalabaganda makatolibazelia. Kuna mtu Mungu ananenea ya kwamba aweze hata kuomba masaa mengi, aweze kufunga na kuomba. Mwingine aliongeleshwa afanye jambo hata katika nyumba ya Mungu, lakini hajafanya bado. The voice of God is speaking to you. Na hilo ndio mlango wako wa kuingizwa katika pumziko. Hiyo ndio mlango wako wa kuingizwa katika hatima yako. Hiyo ndio mlango wako wa kubarikiwa. Jesus. Kama uko hapo unasikia Mungu anakuongelesha ama alikuongelesha jambo, moyo wako ulikuwa mgumu, ulikausha moyo wako kwa njia moja na nyingine, njoo hapa ni make a prayer for you in Jesus name. I will just make a prayer. Rakatolobozika. Njoo tu, simama kwa madhabahu, simama tu kwa madhabahu. Wengine mlisikia sauti ya Mungu, haukuifuata, uliacha tu ikaenda. Naomba hiyo sauti itarudi kwako katika jina la Yesu. Songea tu kwa madhabahu. Songea tu, wewe ndio unajijua. Usikubali kuitwa na mtu. Ni wewe tu Mungu anaita. The Lord is calling you right now in the name of Jesus Christ. Oh, rakatalabaganda ribashanda labazaya. Kuna watu wengi sana waliongeleshwa na Mungu. Even right now, you are still sitting down. I don't know what you are waiting for, but the Spirit of God is speaking to you right now. Mungu anakuongelesha. Njoo hapa kwa jina la Yesu. Wengine mliambiwa mfanye kazi, you are still waiting, you are still there.